George Stinney Jr., mtoto wa miaka 14 Mwafrika ambaye alihukumiwa kifo kibaya sana cha kupigwa shoti kwenye kiti cha umeme kwa kosa ambalo hakulifanya. Alishtakiwa kwa kosa la kuua watoto wawili wa kizungu, mmoja mwenye umri wa miaka 7, huko katika mji mdogo wa Alcolu kusini mwa jimbo la Carolina nchini Marekani. Kisa cha George ni moja kati ya visa ambavyo vinaonyesha mateso ya mtu mweusi nchini Marekani. George alihukumiwa kifungo kwa mauaji ambayo hakuyafanya, na ni moja kati ya hukumu mbaya na ya aibu katika historia ambayo ilitekelezwa katika misingi ya kibaguzi. Miili ya mabinti wawili, Betty Juni Bikna mwenye umri wa miaka 11 na Mary Emma Tames mwenye umri wa miaka 7 iliyokotwa barabarani jirani kabisa na sehemu ambako George alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Jopo la majaji wazungu tupu lilisikiliza kesi ya George kwa muda wa saa 2 na dakika 10 tu, wakatoa hukumu kuwa auawe. George alishindwa kujitetea. Kwanza alikuwa mtoto sana, hakujua la kufanya. Watu wote dhidi ya kesi walikuwa ni wazungu. Waafrika walio wengi hawakuwa na nguvu na cha kufanya. Mbaya zaidi, mama yake George hakupaswa kumpa mwanaye chochote akiwa mahakamani. Muda wote George alikuwa ameshika Biblia akilia na kujitetea kuwa hakuwa. Wakati wa kuendesha kesi hadi hukumu, wazazi, nduguze na rafiki zake George walikuwa na ruhusa kumuona tu, ila baada ya hukumu hawakumuona tena, kwani walizuiwa kufanya hivyo na walitishwa kama wangelazimisha kufanya hivyo wangenyongwa. Wazungu wengi walikuwa nyuma ya kesi ya George. Hata familia ya George ilikuwa hatarini sana. Mtoto mdogo wa miaka 14 alifungwa katika gereza dogo huko Columbia lililopo umbali wa kilomita 80 kutoka nyumbani kwao George. Hakuna shahidi aliyesikilizwa kwa upande wa George, si mama yake George wala wakili wake. George alidhulumiwa vibaya sana. George tangu anafungwa hadi kifo chake ni siku 81 bila kuonana na wazazi wake. Ilipowadia sasa siku ya kutimiza hukumu ya kifo cha George, majira ya saa 1:30 hivi asubuhi, ilikuwa ni Juni 16 mwaka wa 1944, katika gereza la Columbia kusini mwa jimbo la Carolina nchini Marekani. Walikuja kwanza askari watatu wakamchukua George kutoka kwenye chumba ambacho alihifadhiwa majira ya saa 1:30 hivi asubuhi. George, mtoto aliyekuwa na kilo 40 tu na urefu wa futi 5, alishika Biblia yake, ndiyo kitabu pekee alichosoma wakati wote alipokuwa gerezani. Hakumwacha Mungu wake licha ya majaribio haya makubwa. Kabla George kuuawa kinyama, aliitwa baba yake mzazi kumwona mwanaye kwa mara ya mwisho na kusikiliza neno lake la mwisho. Baba yake machozi yalimjaa usoni mwake, alionyesha huzuni isiyo kifani. George naye akaulizwa kama ana lipi la kusema au ana lipi la kumwambia baba yake. George akiwa analia alitikisa kichwa tu, ishara kuwa sina la kusema, fanyeni mnachotaka. Basi wale askari wa kizungu pasipo kupoteza muda waliziba mdomo wa George kwa kamba ngumu ili asitoe kelele. Halafu miguu yake, mikono na mwili wake vikafungwa vyote kwenye kiti cha chuma alichokuwa amekalia. Akaziba uso wote kwa barakoa kubwa ili asione mbele. Kisha wale mabwana wakachukua kofia ngumu iliyotengenezwa kwa chuma ambayo ilikuwa na umeme wenye volti takriban 5380, kisha wakamvika nao kichwani. Ile barakoa aliyovikwa George ilikuwa kubwa, haikutosha kichwani mwake. Wakati George amepigwa ile shoti, alianguka chini kwa ile nguvu ya ule umeme. Barakoa ikavuka, basi kichwa chake chote kilionekana kimeungua, machozi mengi usoni mwake na mate mengi mfululizo akimtoka. Mtoto mdogo aliaga dunia. Baada ya miaka 70 tangu George kuporwa maisha yake, ikaja kugundulika kuwa George hakuwa na hatia kabisa. Alihukumiwa kwa rangi ya ngozi yake na vinginevyo. Iligundulika kuwa watoto wale wawili wa kizungu, mahali miili yao ilipokutwa kulikuwa na taaruma kubwa yenye uzito zaidi ya kilo 20 ambayo ndiyo ilitumika kuwaulia. Kwa umri na uzito wa George kwa wakati huo, isingewezekana kuweza kubeba kifaa hicho na kuwapiga wale watoto wa kizungu hadi kufa. Kutokana na visa na uhasama kati ya watu weupe na weusi Marekani, inawezekana kabisa watoto wale waliuliwa na watu wengine weusi kwa minajili ya kulipa kisasi tu kwa watu weupe kutokana na visa ambavyo wanafanyiwa wao kila uchwao. Ila miili ile kukutwa nje tu ya nyumba ya kina George, basi George aliponzeka hapo tu. Wauaji halisi wa watoto wale wa kizungu hawakuwahi kupatikana tena. Ubaguzi wa rangi umegharimu maisha ya watu wengi weusi duniani. Kesi ya George lazima itangazwe kimataifa, tupate kurejea hata leo tuonapo manyanyaso ya watu weusi duniani kote, tuseme kuwa hawakuanza leo, huku tukiwa na imani kuwa watatesa miili na haiba zetu, ila roho zetu na imani zetu ziko thabiti na imara, na tutapambana hadi turudishe thamani na utu wetu uliopotea miaka mingi iliyopita. Back to Africa Movement,